2013 kwa usajili namba CBO /00409 wa tarehe 21 mwezi wa 8 2013, kikiwa na idadi ya wanachama 18 ambapo wanawake ni 17 na wanaume mmoja. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, lengo la mradi ni kuboresha lishe, kutoa ajira kwa vijana, kuongeza kipato kwa wanakikundi na hatimaye kuinua uchumi wa vikundi kwa kuanzisha kiwanda kidogo cha kusindika maziwa. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kikundi hiki kilipatiwa mradi wa ng'ombe 8 kutoka halmashauri ya manispaa ya Songea mwezi Aprili 2017. Kwa sasa idadi ya ng'ombe imeongezeka kutoka 8 hadi 12. Hii ni kutokana na kuzaliwa ndama 8. Mradi huu mpaka sasa umegharimu kiasi cha shilingi milioni 12,677,000 kwa mchanganuo ufuatao: Tanzania shilingi milioni 1,600,000 ni mchango wa wanakikundi ambao umetumika katika kujenga mabanda 8 ya ng'ombe ambapo kila banda limegharimu Tanzania shilingi 200,000 na Tanzania bilioni 18,077,000 ni fedha kutoka serikali kuu ambazo zimetumika kununua na kusafirisha ng'ombe. Jedwali: serikali kuu bilioni 11,075,000, manispaa halmashauri ya manispaa 0, nguvu za wananchi 0, kikundi milioni 1,600,000. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, uzalishaji wa maziwa ni wastani wa lita 13 mpaka 15 kwa siku kwa kila ng'ombe. Endapo ng'ombe wote watazaa, uzalishaji wa maziwa kwa miezi 10 kwa ng'ombe wote 8 zitapatikana lita 36,400 na kukipatia kikundi shilingi bilioni 30,940,000 kwa wastani wa bei shilingi 700 mpaka 1000. Fedha hizi zitatusaidia kusomesha watoto, kuchangia bima ya afya na kujenga nyumba za kisasa. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, malengo ya baadaye ya kikundi ni kuanzisha kiwanda kidogo cha usindikaji maziwa kwa sababu ndani ya kata ya Lilambo kuna jumla ya ng'ombe 882 wa asili na wa kisasa wanaozalisha maziwa lita 77,520 kwa mwaka. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, ni matarajio yetu kwamba mradi huu utatukwamua na umaskini na kutufikisha kwenye uchumi wa viwanda endapo soko la maziwa litaboreka. Kwa heshima na